Zangu, tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya aqida, kitabu Sharh Sunna. Katika darasa iliyopita kitabu chetu hichi ulikuwa ni mwendelezo wa darasa ya nyuma ya nambari 101 na tupo kwenye ukurasa 258. Maudhui kuu ya nyuma, qala almuallif al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, fadamat lahum almudda wajadu min as-sultani mauna ala dhalika. Tulikuwa tukizungumzia juu ya watu wa batil waliokuja kuleta uzushi katika dini ya Uislamu. Madhumuni yao makuu ni kutaka kuihirikisha na kuiangamiza dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wakapata msaada, na hawa ni wale Mayahudi ambao walitumia nafasi hiyo kujipenyeza kwa Uislamu na kutia fikra ambazo sio sahihi, zikawa fikra hizo zinafanyiwa kazi na Waislamu wenyewe. Wakapata nguvu kupitia utawala husika uliokuwepo, kiasi ambacho wakawa Ahlus Sunna wal Jamaa wana wakati mgumu sana katika dunia hiyo na wakati huo, mpaka hata miongoni mwa maimamu wakubwa wa kisunna Imam Ahmad bin Hanbal aliteswa na kudhalilishwa sana katika kipindi hicho. Hata mtu wa kawaida kupitia vikao mbalimbali, baraza mbalimbali, watu wamekuwa wakieneza fikra zao mpotofu na kuweza kuangamiza dini kamili au sunna sahihi katika kutekeleza Uislamu huu. Kwa tukiendelea katika maelezo hayo, ukurasa wa 258 anasema kauluhu, tamko lake, yutabi'ahum au yara ra'yahum ala alhaqi wala yadri annahu ala alhaqi au ala albatil fasara shakkan. Jinsi watu hawa walivyokuwa na nguvu na msaada wa utawala husika uliokuwepo, kwa hiyo ilipelekea wakawa na maneno mazito ya kuwashawishi watu kwenda kwenye batili yao walikuwa nayo, kiasi ambacho hata wale watu wa kawaida katika maeneo mbalimbali inafika wakati ima awafuate wao kama walivyo, au aone kwa muono wao haki, yani haki aione kwa muono wao, sio aione kwa muono wa haki hasa, aione kwa muono wao wao, kiasi ambacho wala yadri annahu ala alhaqi, hatambui kwamba yeye katika haki au ala albatili, au yupo katika batili, anashindwa kuelewa kwa namna ya fitna iliyokuwepo na namna ya watu wa batili walivyokuwa wamekithirisha katika kueneza batili hiyo. Fasara shakan, kwa anakuwa mwanadamu huyo anakuwa ni mwenye shaka. Na ukiingiza shaka katika dini ya Allah tabaraka wa taala, wewe sasa unakuwa hauna Uislamu, hauna malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, unakuwa na kasoro kubwa, ma Allah hakulipi kwa sababu una shaka, huna yakini. Na dini ya Uislamu itekelezwa kwa yakini, ndipo Allah akulipe malipo hayo. La siyama wa anna indahum hujajan, hasa hasa kwamba wao wanazo hoja muzawwara, hoja ambazo zimebuniwa, si hoja za kweli, hoja ambazo muzawwara, zilizozushwa, zilizobuniwa tu, hoja za uongo. Wa indahum balagha, na wao wana balagha kubwa, yana uwezo wa kuzungumza. Wa indahum balagha, na wao wana balagha, yani wana uwezo wa kufikisha maneno yakafika. Wa fasaha, na wana fasaha kubwa, wanaeleweka kweli kweli. Silaha hizo ni hatari sana kwa mtu wa kawaida ambaye si msomaji, hana hoja, hajui misingi ya hoja, ni wazi kwamba anazama moja kwa moja. Wa quwwatan fil kalami, Na wana uwezo mkubwa sana katika kuzungumza, wana nguvu ya kuzungumza, wana balagha, wana fasaha na wana nguvu ya kuzungumza. Yote hayo wamekuwa nayo katika wakati huo. Sasa fikiria, yawezekana wewe unaye balagha, mashallah, una utaalamu wa kufikisha, lakini pia unaye fasaha, mbali na utaalamu wa kujua nini uzungumze, lakini unaye fasaha katika ulimi wako. Lakini zaidi hayo, wa quwwatan fil kalami, kwa sababu wana mauna, wana utaalamu na wasapoti wao, kwa hiyo wana nguvu katika kuzungumza kwao, sapoti ya nguvu wanayo. Mazingira kama hayo unatarajia nini kwa jamii husika kama hiyo? Wenye batili ndio wana nguvu, wenye batili ndio wasemaji wakubwa, wenye batili ndio wana fasaha kubwa, wategemea kitu gani? Fahum yahtajuna ila alimin thabitin, wao wanajaribu kumuhitajia zaidi mwanachuoni aliyethibiti. Yuqawimuhum, wanashindana naye yeye mwanachuoni huyo, ili ashindane na wao mwanachuoni huyo. Wayaruddu alaihim, na aweze kuwajibu wao. Kwa hivyo wao walikuwa hawahitaji watu wa kawaida, wanahitajia watu walikuwa kweli wanachuoni waliobobea waje washindane nao. Fahum yahtajuna ila alimin thabitin, wao wanahitaji mwanachuoni aliyethibiti, aliyekuwa madhubuti. Yuqawimuhum, mwanachuoni huyu akapambana nao. Wayaruddu alaihim, na akawajibu wao. Mithlu al-Imami Ahmad, mfano wa Imamu Ahmad. Mithlu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfano wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wanahitaji watu kama hao. Mithlu al-a'imma alladhina qamu fi wujuhihim, mfano wanachuoni waliosimama katika nyuso zao au mbele yao, wakasaruhum, na wakaweza kuwavunja vunja. Subhanallah. Kwa wao walikuwa wanahitaji si mtu dhaifu, wanataka mwanachuoni madhubuti ambaye anajulikana, msomi, aende akapambana nao na wajibu wao kwa hoja zao walizokuwa nazo. Wana balagha, wana fasaha, wana nguvu katika kuzungumza. Kwa mfano wanachuoni hao ni Imam Ahmad katika zama hizo, au mfano Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na mfano wa imamu ambao qamu fi wujuhihim, waliokuwa wamesimama katika nyuso zao mbele yao, wakasaruhum, wakawavunja vunja. Hivi ndivyo walivyokuwa. Haya ni mazingira ambayo yamepita. Waislamu tukae tukielewa, wallahi haki itabakia kuwa ni haki, lakini Allah lazima tutahini kwenye haki. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili Allah aweze kuwatenganisha nani ndio nani sio. Kwa hiyo mitihani itakuwepo. Kwa hiyo katika mitihani hiyo sasa, wale ambao sio utaona mapema wanarudi nyuma, mapema wanadhihirisha kwamba wao sio, walikuwemo, kumbe walikuwa waongo, nao walikuwa nao wanafanya kazi kama ya wale, lakini wamejificha muwaoni. Kwa inapotokezea mazingira kama hayo sasa, wanadhihiri wazi wazi, wataona kama hii ndio njia ya kutoka, ili waone kwamba sisi tumetoka kwa sababu ya mazingira haya, si kwa sababu sisi tuko hivyo. Watatengeneza njia hiyo. Sasa Allah hawezi kuacha mpaka apambanue nani ndiye nani siye. Hii ni kanuni yake Allah. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hawezi kuacha hivyo mlivyo wako chini hivyo hivyo, la, mpaka aweze kupambanua mzuri kutoka kwenye mbaya, mbaya kutoka kwenye mzuri, kwamba huyu mwema mzuri, huyu mbaya, mpaka apambanue. Allah haachi. Kwa hiyo popote mlipo, mkidai kwamba nyinyi mko katika mazingira ya haki, mwaitetea haki, mwapigana kwenye haki, Allah hatakuacheni, lazima atakujaribuni. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum albasa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina mahu mata nasrullah. Mtume na maswahaba wakiwa pamoja wamethibiti katika haki, wanapigania kwa ajili ya Allah, kuwaleta watu kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hakuacha aliotaini, wakatikiswa kweli kweli, wakaishi katika wakati mgumu sana, lakini kwa sababu walikaa katika haki na Allah akamwomba, basi akasema nusura Allah haiko mbali tena. Hakadha al-Imam Ahmad ibn Hanbal Ameteswa, wengine wamekufa. Jamani, unapokwenda katika mazingira ya kutetea haki, mawili tu yategemee. Kama kweli wewe uko kwa ajili ya Allah, tegemea mawili: imma nailu shahada, ama upate tiketi ya moja kwa moja bila mjadala kwenda kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ama nasru au dhafru, ushinde. Haya yategemee. Katika wakati huu wako waliouliwa moja kwa moja, wako walioteswa, lakini hawakuacha dini, walibakia pale pale. Lakini hali ilikwenda kwa muda kiasi, Allah akiwataini tu viumbe, lakini haki itashinda tu. Kwa hiyo ukafika sa wakati Allah sasa anatoa nguvu, anawapa nafasi waliosubiri, sasa ni ushindi kwao. Ikafika wakati huu sasa, kauluhu, tamko lake sasa, fahalaka alkhalqu, viumbe wengi wakateketea wakaangamia sana katika kipindi hicho. Hatta kana ayama Jaafarin, mpaka zikafika zama za Ujaafari katika watawala, alladhi yuqalu lahu almutawakkil, ambaye yeye alipewa jina la Almutawakkil, alipewa lakabu hiyo. Alikuwa ni kweli amestick katika dini ya Allah, hategemei kitu, hategemei mtu, amtegemea Allah tu moja kwa moja. Sisi leo wanadamu, Allah tabaraka wa taala akituruzuku elimu chache tu, elimu nisema chache kwa sababu wama utitu min alilmi ila qalila, basi mtu anaweza kuwa na jeuri, ana kiburi, subhanallah, jambo dogo tu mwanadamu akimkosea basi anaacha kila kitu afanyi, anamkomesha yule kama umetaka mwenyewe. Sasa wewe mangapi unamkosea Mola wako? Mbona bado anakuchukulia, amekupa nafasi, mlango bado upo, wewe kitu gani? Mtu akishakuwa na elimu kidogo, basi jeuri, kiburi ndio yeye, hajui kusamehe huyo, hajui kustahimili huyo. Subhanallah, anapita mlango ambao amefanya dharau na kuachia, endelea kuteketea. Sawa, huyu mwanadamu. Mtu akiwa na mamlaka, akiwa na cheo, hali kadhalika, akiwa na mali, akiwa na uwezo, hali kadhalika, vitu vidogo vinamfanya mtu aache dini sahihi, aache mwendo sahihi ambao walikuwa nao mitume alayhi salatu wasalam, walikuwa nao wale maswahaba waliofuata mitume, anashindwa kuwa na mazingira kama hayo. Tazameni maimamu hawa. Kwa hiyo viumbe wengi wakaangamia mpaka zikafika zama za Jaafar alladhi yuqalu lahu almutawakkil, yani istamarra hadha alibtila, mtihani huu, kutainiwa huku, balaa haya yaliendelea fi ahdi almamun, katika zama za Mamun, wa ahdi akhihi almu'tasim, na zama za ndugu yake aliyefuata Mu'tasim, wa ahdi alwathiq ibn almu'tasim, na zama za alwathiq ibn almu'tasim, wote hao wakiwa katika series ya utawala, akichukua huyu anafuata mwingine. Falamma halaka alwathiq, sasa alipoangamia huyo Alwathiq ibn almu'tasim, buyi'a akhuhu almutawakkil, huyu sasa akapewa mamlaka ya kusimamia uongozi wa juu, ndugu yake anaitwa Almutawakkil. Fanasara sunna, huyu sasa ndiye alikuja kuwa mtetezi mkubwa wa sunna. Tukisema sunna, Waislamu, ni dini sahihi kama ilivyotekelezwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walioishi nao. Wale walikuwa wanavuruga, wanachanganya, wanakwenda kwenye mambo ambayo si sahihi. Wawakaa almihna warafaa almihna an ahli alilmi, akaondosha yale mateso kwa wale wanawachuoni. Warafaa almihna, akaondoa yale mateso an ahli alilmi, kutoka wale wanachuoni wenye elimu, akiwemo Imam Ahmad ibn Hanbal. Huyu bwana mtawala huyu ambaye anatokana na hawa wote ni ndugu hawa, lakini Allah tabaraka wa taala akampa ujasiri na uthubutu, akawa kinyume na hao, akafanya kazi vizuri sana. Hawa walikuwa wakiwasaidia wale zaidi, hawa wamekuwa tofauti. Jamani, eleweni kwamba wote hawa ni Waislamu, lakini fikra ambazo zimeingia kupitia hawa asabaiyuna, hawa jamaa Mayahudi walijificha chini mpaka leo, zama za leo wanaingiza fikra, watu wanazifanyia kazi. Kwa wale wanashawishika, wanakuwa vibaraka na watumishi wa hao, ima kwa kujielewa au kutokujelewa, kwa sababu ya maslahi tu mtu anafanya, hana hofu ya yote. Mpaka zama za leo Waislamu waweza kuwakuta watu wanachuoni wakubwa wanajulikana, lakini kumbe ni vibaraka wa Mayahudi, hawajielewi au wanafahamu wanafanya kusudi. Warafa almihna an ahli alilmi wajaa alfaraj, ikaja faraja sasa min Allahi azza wa jalla, kwa Allah tabaraka wa taala. Fajazahu Allahu anil islam, Allah amlipe huyo bwana almutawakkil kwa sababu ya huu Uislamu, Allah ampe malipo, wal muslimina khaira, na Waislamu khairi. Amlipe Allah kwa kutetea Uislamu, na kwa kutetea Uislamu Allah amlipe khairi nyingi sana. Waazzaza al-Imam Ahmad, akampa nguvu, akampa izza, akamtukuza Imam Ahmad ibn Hanbali, akramahu, na akamkirimu sana, yani rafaa darajata, wakainua cheo chake kwamba huyu jamani si mtu wa kawaida, si wa mazingira haya. Kwa hiyo alimpa nguvu Imam Ahmad, kazi ile aifanye kwa nguvu zote, akiwa nyuma bega kwa bega, akimhami na kumtetea. Wa akramahu, na akamkirimu, fasiliti zote za kazi ya dawa akamwezesha afanye kazi. Tunaona utawala una athari, ima negative au positive. Ukiwa utawala ulio madarakani ni wa kheri, basi ujue kwamba kheri itasimamiwa sana. Ikiwa utawala madarakani ni wa shari, shari ndio itakayofanya nini? Ndio itakayetetewa sana. Daima Muislamu omba dua nzuri yenye kuleta faraja kwako na kwa jamii ya umma wa Kiislamu. Hilo liweke kipaumbele. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Ya Rabbi, wape nafasi ya kusimamia mambo yetu wale wenye kheri katika sisi, wenye kheri katika sisi, na wala usiwape mambo kusimamia wenye shari katika sisi. Jamii tunaishi, kuna watu wa kheri na kuna watu wa mtu wa kheri mpe nafasi, mambo yatakuwa mazuri. Mtu wa shari usimpe nafasi. Jamani, hivi ukimpa jambia libisu kubwa, kampa chizi, atafanya vipi? Atateketeza. Maskini ya Mungu atateketeza kweli kweli. Lakini akipewa mtu mwenye akili, mwenye mtu wa kheri, basi wallahi ataufanya vizuri. Atachinja panapostahili kuchinja na panapostahili hawezi kuchinja, mambo yatakaa sawa. Hakadha. Kwa hiyo Muislamu, wallahi usione kwamba wewe unafanya tu katika ardhi hii unachokifanya, basi Allah tabaraka taala ujue kwamba una mchango ima wa kheri au angalia vizuri sana. Ukibabaishwa sana huwezi, bora uwe neutral, lakini usitie nguvu kwenye shari. Kinachozaliwa na shari na wewe umo. Hilo ulielewe na ulifahamu. Kwa hiyo akampa ikram kubwa sana. Yuqalu lahu almutawakkil, anaitwa mutawakkil, ai almutawakkilu ala Allah. Huyu alikuwa akimtegemea Allah kweli kweli. Hadha laqabuhu, na hii ni lakabu yake alipewa mutawakkil, ni lakabu yake, lakini jina lake hasa amma ismuhu fa huwa Jaafar ibn al-Wathiq, ni mtoto wa al-Wathiq ambaye ndiye aliyemrithisha madaraka, lakini jina lake hasa ni Jaafar ibn al-Wathiq, si Mutawakkil. Hiyo ni lakabu yake. Na kawaida ya Waarabu walikuwa wanapeana lakabu kwa mujibu wa sifa waliokuwa nayo. Kaitwa Siddiq, alikuwa nini akaitwa Siddiq? Kaitwa Al-Faruq, kwa nini akaitwa Al-Faruq? Asadullah al-Ghali, kwa nini akaitwa Asadullah al-Ghali? Yani wanapeana majina kwa mujibu wa ile hali aliyokuwa nayo mtu. Umar radhiyallahu ta'ala anhu arda, alipokuwa Muislamu, sifa aliyokuwa nayo, wengi walikuwa wanasilimu, lakini bado kwa jamii ilivyokuwa kipindi kile, utawala ni wa kikafiri na una nguvu sana na unatesa kweli kweli. Walikuwa wanasilimu wanajificha ficha, hawajidhihirishi dhihirishi. Lakini wakati wa kusilimu Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, basi ile Maka ilitikisika. Kwa nini tujifiche? Alama nakhtafi, Wa nahnu alhaq, sisi tuko katika haki, kwani tujifiche? Kwa Umar akaslimu na takbira zikapigwa, viunga vya Maka na maeneo yao vyote vikalindima kwamba sasa kuna nini huko. Hata wakati wa kuhama kutoka Maka kuja Madina, wengi wamehama kujificha, yeye akasema kwa nini jifiche? Anayetaka kuacha mkewe kizuka, aache watoto wao ni mayatima, anifuate mimi hapa nilipo. Kajiamini na maneno haya mazito kayazungumza, watu wakajenga hofu, wakamwacha akaondoka hivi hivi, hakuna aliyemfuata. Ameitwa Al-Faruq, yani ni kiumbe aliweza kuitenganisha haki na batili bila hofu aina yote ile. Ali Asadullah al-Ghali, Ali ameita ni simba wa Allah mwenye thamani hali ya juu. Ali alikuwa anajua kupambana bwana, si kwa maneno, si kwa nguvu, humwezi Sayyidina Ali, simba wa Allah huyo. Kwa hiyo na huyu ameitwa Mutawakkil, Al-Mutawakkil alikuwa na sifa moja nzuri sana ya kumtegemea sana Allah tabaraka wa taala. Naam jamani, ukisikia kwamba huyu amechukua nafasi halafu akatetea watu wa haki na watu wa batili akawazimisha, usidhanie labda jambo hili limekuja kimuujiza. Watu wanaanza kuja na sifa limekuja kimuujiza. Hapana. Tukisema kimuujiza manake ameingia tu mambo yakabadilika. Si kwa mazingira hayo. Hajaenda pale, mipango ashatengeneza, ashaweka mazingira mazuri, na yeye mwenyewe anachokifanya anamtegemea nani? Allah. Hategemei ile elimu aliyokuwa nayo wala nguvu, anamtegemea Allah subhanahu, na huko anatengeneza mazingira. Hata alipoingia nafasi alivyoipata, basi hakadha ndivyo mambo alivyo hivyo, hapatokei tu. Sasa kwa sababu hiyo Allah akampa nguvu. Ukisoma suratu Yusuf, kwa Nabii Yusuf alifika pale akawa akapata mamlaka ya juu, aliyapata kwa nini? Hivi hivi tu. Kuna vitu alikuwa navyo anavifanya kidogo kidogo, anaandaa, anafanya hivi, anafanya hivi, lakini anamtegemea nani? Anamtegemea Allah. Ndio maana kule mwisho akasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Anayemcha Allah kweli kweli akasubiri. Lazima usubiri bwana, Mungu hatakuacha. Allah hapotezi ujira utendao mema. Kwa hiyo Yusuf akafika juu. Na huyu si kwamba labda miujiza tulikuja, Allah kweli kamwezesha kwa sababu alimtegemea Allah, alizendia sababu, na huku anamtegemea Allah, hakuna jingi lote. Hakuwa mroho wa madaraka, hakufanya kwa sababu ya dunia, alifanya kwa sababu ya kutaraji radhi za nani? Ukipewa neema yote, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta kwa hicho kwa Allah, tafuta nyumba ya akhira. Wengi tunafeli hapa. Neema ya mali unapewa inakushinda akhira yako. Unapewa neema ya mamlaka inakushinda. Unapewa neema ya elimu inakushinda. Neema hizi Waislamu tuziangalie sana. Kila mmoja ajue nafasi alikuwa nayo, anafanya nini kwa ajili ya Uislamu. Qauluhu, tamko lake, watalat alsinatuhum, na zikawa ndefu ndimi zao, zikarefuka ndimi zao, yani ahla sunna, yani watu wa sunna, yani qawau ala alkalami, walikuwa na nguvu kwenye maneno yao wakati wanazungumza. Ishtaddu bilkalami, maneno yao yakawa madhubuti, wakawa wa madhubuti kwenye maneno wakati wa kuzungumza. Ala ahli albidai, dhidi ya watu wa bidaa. Fanakasa al-amru, jambo likageuka. Fanakasa al-amru, jambo likabiruka. Kwa hiyo baada ya watu wa batili, watu wa bidaa walikuwa juu, sasa watu wa bidaa wakawa chini, watu wa sunna wakawa juu. Na hii baada ya nini? Ni baada ya wao madhubuti wa maneno yao kuyazungumza, dawa yao na hoja madhubuti ambazo walikuwa wakizipresent kwa jamii, basi watu wakaelewa ukweli uko wapi na batili uko wapi, wakaiacha batili wakaifuata haki, wakawa na nguvu hiyo. Fanakasa al-amru, jambo likageuka, manake bid'a ikawa chini na sunna ikawa juu. Qauluhu ma'a qillatihim wa kathrati ahli al-bid'i ila yawmina hadha, pamoja na uchache wao na kukithiri kwa watu wa bid'a mpaka siku ya leo hii. Yani watu wa sunna walikuwa bado si wengi na watu wa bid'a ndio wengi zaidi, lakini kwa jitihada waliofanya wao, basi Allah akawapa nguvu, kwa sababu mkweli jamani, mwenye haki, basi hata watu 100 ambao hawana haki, watu wa watatu wanne tu, basi wakiwa madhubuti kweli kweli, wanaoshinda nani? Hawatumia wanaoshinda.
Lakini albatila la yuqawimu alhaqa, kwani batili daima haiwezi kuishinda haki abadan, milele. Batil haiwezi kuishinda haki abadan. Wa in kana man ala albatili kathira, hata kama walio katika batili wengi hawawezi kuishinda haki. Muhimu tu wale watu wa haki wapo na wako madhubuti, basi. Waislamu, Qur'ani kama tunaiangalia kweli kweli, tunaisoma tukaifahamu, basi tutaona ya kwamba yanayotuhuzunisha yapo mengi, lakini yanayotupa matumaini ni mengi zaidi kuliko yanayotuhuzunisha sisi. Some Qur'ani, soma hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia Allah anasema, anzala minas samai maa fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala sailu zabada rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fi nnari ibtighaa hilyatin au mata'in zabadun mithlu. Sasa ibara hii ukitazama nini kinakusudiwa? Kadhalika yadribu Allahu alhaqa walbatil fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nas fayamkuthu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amthala. Aya imalizika, au sivyo? Ndivyo sivyo? Sasa hii ukiangalia Waislamu, unawezekana usifahamu vizuri ukafahamu maana ya dhahiri tu,